الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ العباد حفظه الله تعالى: وأخرج ابن أبي حاتم في مناقب الشافعي عن يونس بن عبد الأعلى: سمعت الشافعي يقول: لله أسماء وصفات لا يسع أحدا ردها. Nilimsikia Imamu Shafi'i akisema Allah ana majina na sifa ambazo haijuzu yoyote kuzikataa. Waman khalafa ba'da thubuti alhujjati alayhi faqad kafar, na mwenye kukhalifu na kuzipinga sifa hizo na majina hayo baada ya kuthubutu hujja juu yake, faqad kafara, amekufuru. Anayekhalifu na kupinga jina moja au sifa katika sifa za Allah baada ya kuthubutu hoja juu yake, faqad kafar, amekufuru. Wa amma qabla qiyami alhujja fa innahu yu'dharu biljahl. Anasema Imamu Shafi'i, ama kabla ya kusimama hoja juu yake, huyu anapewa udhuru kwa ujinga, anapewa udhuru kwa sababu ni mjinga, bado hajasimamishiwa hoja, hakufuru. Lianna alima dhalika au lianna ilma dhalika la yudraku bilaqli wala ru'ya walfikri. Lianna ilma dhalik, ujuzi wa hayo, ujuzi wa majina ya Allah na sifa za Allah, la yudraku bilaqli, ilmu hiyo haidiriki kwa akili, wala ru'ya, wala kwa kuona, wala alfikri, wala kwa kufikiria. Kujua hayo kuna thubutu na kupatikana kwa nakli na nukuu za Qur'ani na Sunna. Anasema fanuthbitu hadhihi sifat wa nanfi anhu at-tashbiha kama nafa an nafsihi, tunathibitisha sifa hizi na tunamkanushia Allah kufanana na viumbe vyake kama alivyoikatalia nafsi yake jambo hilo, kama Allah alivyo nafa an nafsihi, alivyoikatalia nafsi yake kufanana na viumbe vyake, na sisi ni hivyo hivyo tunamkanushia Allah kwamba hajafanana na kiumbe chochote katika viumbe vyake. Qala ta'ala, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakikuwa mfano wake kitu chochote, na yeye ni mwenye kusikia mwenye kuona, lakini hakufanana na kiumbe chochote. Kusikia kwake si kama kusikia kwa viumbe vyake, kuona kwake si kama kuona kwa viumbe vyake. Wa asnad al-Bayhaqi bisanadin sahihin an Ahmad ibn Abi al-Hawari an Sufyan ibn Uyayna qala: كل ما وصف الله به نفسه في كتابه فتفسيره تلاوته والسكوت عنه. Anasema Ibn Uyayna, kila sifa aliyoisifia Allah nafsi yake katika kitabu chake, kullu ma wasafa Allahu bihi nafsahu fi kitabi, kila sifa ambayo Allah ameisifia nafsi yake katika kitabu chake Quran, fatafsiruhu tilawatuhu, tafsiri yake sifa hiyo ni kusoma kwake. Ile kusoma maandishi yake ndiyo tafsiri yake, hakuna tafsiri nyingine. Wajhu ni wajhi, yadu ni yadu, hakuna tafsiri nyingine. Fatafsiruhu tilawatuhu wasukutu anhu, tafsiri yake ni kule kusoma kwake na kunyamazia sampuli yake na kaifia yake, kuisoma ndiyo tafsiri yake. Yadullahi fauqa aidihim, mikono ya Allah iko juu ya mikono yao, tafsiri yake ni hiyo hiyo ya yad. Kullu shay'in halikun illa wajhah, uso wake isipokuwa uso wake, vitu vyote vitaangamia isipokuwa uso wake, hakuna tafsiri nyingine. Hii ndiyo fatafsiruhu tilawatuhu wasukutu anhu. ومن طريق أبي بكر الضبعي قال: مذهب أهل السنة Qawlihi ta'ala ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa qala bila kayf. Madhehebu ya ahli sunna katika kauli ya Allah ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa qala bila kaifin, Allah yuko juu ya arshi amelingana sawa bila kuitilia namna yake hiyo istiwa. Hakuna namna ya istiwa anayojua kiumbe, ni yeye mwenyewe. Kwa sisi tunafasiri kama alivyoweka mwenyewe istawa, na sisi tunafasiri hivi hivi istawa. Qala wal atharu fihi ani salafi kathira, athari za jambo hili kwa salaf ni nyingi. Wa hadhihi tariqatu Shafi'i wa Ahmad ibn Hanbal, hii ndiyo njia ya Imamu Shafi'i na Ahmad ibn Hanbal, wanathibitisha sifa za Allah kama alivyothibitisha mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. وقال الترمذي في الجامع عقب حديث أبي هريرة في النزول وهو على العرش كما وصف به نفسه في كتابه، كذا قال غير واحد من أهل العلم في هذا الحديث وما يشبهه من الصفات. الإمام الترمذي katika jami yake baada ya hadithi ya Abi Huraira fi nuzul kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anashuka kila inapofika thuluthi ya mwisho ya usiku. Qala wa huwa ala al-arshi, na hali yeye yuko juu ya arshi kama alivyoisifia nafsi yake katika kitabu chake. Dhakara sifata nuzul, kisha akasema wa huwa ala al-arshi kama wasafa bihi nafsa, kama alivyoisifia nafsi yake katika kitabu chake. Kadha qala ghairu wahidin, kama hivyo wamesema asiyekuwa mmoja min ahli alilmi fi hadha alhadith, katika hadithi hii na inayofanana nayo katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala fi babi fadli sadaqa, pia anasema al-Imam Tirmidhi katika mlango wa fadla za sadaqa, qad thabatat hadhihi riwayatu fanu'minu biha wala natawahamu wala yuqalu kaifa. Zimethubutu riwaya hizi, mapokezi haya, tunaamini riwaya hizi, wala natawahamu, wala hatutilii shaka, wala hatusemi kaifa, vipi. Kama jaa an Malik wa Ibn Uyayna wa Ibn al-Mubarak annahum amaruha bila kaifin, kama ilivyokuja kwa Imamu Malik na Ibn Uyayna na Ibn al-Mubarak kwamba wamezipitisha sifa hizi bila kuzitilia namna. Amaruha bila kaifin, wamezipitisha sifa hizi bila kuziwekea namna fulani, hazina namna fulani. Hakuna kwamba mikono ya Allah iko kama iko namna fulani, uso wa Allah uko namna kadha, la la, bila kaif. Wa hadha qawlu ahli alilmi min ahli sunnati wal jamaa, hii ndio kauli ahli alilmi katika ahli sunna wal jamaa. Wa amma aljahmiya fa ankaruha, ama jahmiya wao wamezipinga sifa za Allah. Waqalu hadha tashbihun, wakasema hii ni kumfananisha Allah na viumbe, kuthibitisha. Jahmiya wanasema kuthibitisha sifa za Allah ni tashbih, ni kumfananisha Allah na viumbe vyake. Waqala Ishaq ibn Rahawayh inma yakunu at-tashbihu law qila yadun kayadin wa sam'un kasam'in. Ishaq ibn Rahawayh anasema tashbih, kufananisha, lau ingesemwa mkono ni kama mkono, mkono wa Allah ni kama mkono wa kitu kadhaa au kiumbe kadhaa, kusikia kwa Allah ni kama kusikia kwa kiumbe kadhaa, hiyo ndio tashbih. Lakini Ahlus Sunna hawafanyi tashbih, wanathibitisha kama alivyothibitisha mwenyewe sifa zake bila kuzifanyia tashbih wala kuzifanyia namna wala kuzifanyia taawili. وقال في تفسير المائدة قال الأئمة نؤمن بهذه الأحاديث من غير تفسير. Tunaziamini hadithi hizi bila tafsiri, kufasiri sifa za Allah kwa tafsiri nyingine. Minhum Ath-Thawri wa Malik wa Ibn Uyayna wa Ibn al-Mubarak, wote hawa wanathibitisha sifa hizi za Allah bila kuzifasiri tafsiri nyingine. وقال ابن عبد البر أهل السنة مجمعون على الإقرار بهذه الصفات الواردة في الكتاب والسنة ولم يكيفوا شيئا منها. Ibn Abd al-Barr anasema Ahlus Sunna wamewafikiana kuthibitisha sifa hizi zilizokuja katika Qur'ani na hadithi, walam yukayifu shay'an minha, wala hawajafanya namna kitu chochote katika sifa hizo. Hakuna sifa hata moja ya Allah waliosema kwamba sifa hii iko namna kadhaa au sifa hii imefanana na kitu kadhaa. Wote hawakufanya hivyo. Wa amma al-Jahmiyya wal-Mu'tazila wal-Khawarij faqalu man aqarra biha fahuwa mushabbih. Jahmiya wale wanaokanusha sifa zote za Allah na Mu'tazila na makhawarij, wao wanasema mwenye kuzithibitisha sifa hizi huyu ni mushabbih, amemfananisha Allah na viumbe vyake. Wanasema hivyo, man aqarra biha fahuwa mushabbih, mwenye kuzikiri na kuzithibitisha huyu amemfananisha Allah na viumbe vyake. Fasammahum man aqarra biha mu'attila, wakawaita wenye kuzithibitisha sifa hizi ni mu'attila. Sasa tashbihi iko wapi? Mbona mwenyewe kazithibitisha katika Qur'ani? Mwenyewe Allah amezithibitisha katika Qur'ani. Kwa tafsiri yake ni kuzisoma sifa hizo bila kuzifanyia namna wala kuzifananisha na viumbe vyake. Kwa hiyo hawa wanafuata akili zao moja kwa moja, hawa wanafuata akili zao, hawafuati hizi nukuu nususi za Qur'ani na hadithi. وقال إمام الحرمين في الرسالة النظامية اختلفت مسالك العلماء في هذه الظواهر. Mifumo na njia za maulama zimetofautiana katika dhawahiri hizi, sifa hizi. Faraa ba'dhuhum ta'wilaha, wameonelea baadhi yao kuzifasiri hizi kwa isiyokuwa maana yake iliyokusudiwa sifa hizi. Faraa ba'dhuhum ta'wilaha, wameonelea baadhi yao kuzifasiri kwa isiyokuwa tafsiri zake sifa hizi. Waltazama dhalika fi ayil kitab, wakajilazimisha hilo katika aya zote za Qur'ani. Wama yasihu min sunan, na zile hadithi zinazosihi zilizo sahihi. Wadhahaba a'immatu salaf ila linkifafi ani tawil, wamekwenda maimamu wa salaf kujizuilia na hizo tafsiri zisizokusudiwa na Allah. Hawa wameenda baadhi yao kwamba zifasiriwe sifa hizi kwa isiyo kwa tafsiri aliyokusudia Allah, lakini aimmatu salaf wao wanakwenda kwenye inkifaf, kujizuilia na kuzifasiri tafsiri nyingine. Wa ijra'i dhawahiri ala mawaridiha, na kupitisha zilizo dhahiri katika sifa hizo kwa yale yale mapito yake bila kuzifasiri. Wa tafwidhi maaniha ila Allah ta'ala, na kutegemeza maana yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh Al-Abbad والذي نرتضيه رأيا وندين الله به عقيدة اتباع سلف الأمة, lile ambalo tunaliridhia kwa maoni na tunamwabudu Allah kiitikadi, ittiba'u salafi al-umma, ni kufuata watu wema wa umma huu. Kwa nini? Lidalili alqati ala anna ijma'a al-ummati hujja, kwa dalili yenye nguvu kwamba itifaki ya umma ni hoja. Itifaki ya umma ni hoja. Kwa hiyo Ahlusunna mujmi'un, wamewafikiana kuthibitisha sifa hizi zilizokuja katika Qur'ani na Sunna bila kuzifanyia namna wala kuzifananisha na viumbe wala kuzitafsiri tafsiri nyingine zisizokusudiwa wala kuzikataa sunna hizi, sifa hizi. Qala falau kana ta'wilu hadhihi adh-dhawahiri hatman la awshaka an yakuna ihtimamuhum bihi fawqa ihtimamihim bi furu'i sharia. Lau ingekuwa Kuzifasiri sifa hizi ni lazima, kuzifasiri sifa hizi tafsiri nyingine isiyokusudiwa ingekuwa ni lazima. La aushaka an yakuna ihtimamuhum bihi fawqa ihtimamihim bi furu'i sharia, ingekurubia kuwa ihtimamu yao hawa salaf iko zaidi ya ihtimamu yao fauka, yani zaidi ya ihtimamu yao bifuru'i sharia, kwa furui za kisheria, mambo ya sala, mambo ya siyam, mambo ya nini, wangetilia umuhimu sana hilo kuliko hizi. La aushaka an yakuna ihtimamuhum bihi fawqa ihtimamihim bifuru'i sharia. Wa idha nsarama asru as-sahaba wat-tabi'in ala al-idrab an at-ta'wil kana dhalika huwa al-wajhu al-muttaba. Zinapomalizika zama za masahaba na tabi'in kwa kutupilia mbali tafsiri hiyo ya sifa za Allah. Wa idha nsarama ahdu asru as-sahaba wat-tabi'in ala al-idrab an at-ta'wil, zikimalizika zama za masahaba na tabi'in kwamba wametupilia mbali tafsiri ya sifa hizo isiyokusudiwa, kana dhalika huwa alwajhu almuttaba, hiyo itakuwa ndio njia inayofuatwa kutupilia mbali taawil. Madam as-salaf hawakufanya taawil, na sisi tunatakiwa tuwafuate salaf kwa kutupilia mbali jambo hilo la taawili sifat, tubakishe hivi hivi ilivyokusudiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tafsiruha tilawatuha. As-salaf hawakufanya taawil, hawakufanya taawil kwamba wajhi ina maana dhati, hawakufanya taawil. Yadi ina maana kudra, as-salaf hawakusema hivyo. Mbali kwa mbali, yadi na kudra ni wapi wapi? Mkono na uwezo, kuna tanasuba hapo. Qala waqad taqaddama an-naqlu an ahli al-'asr ath-thalith wa hum fuqaha'u al-amsar kath-Thawri wal-Awza'i wa Malik wal-Layth wa man 'asarahum wa kadha man akhadha anhum min al-a'imma, fakayfa la yuthaqu bima ittafaqa alayhi ahlu al-qurun ath-thalatha. Zimetangulia nukuu kutokana na watu wa asru thalith. Al-asru thalith man hum? Atba'u tabi'in. Zimetangulia nukuu kutokana na watu wa zama za tatu, karne ya tatu. Wa hum fuqahau al-amsar, na hao ni wanawachuoni wa fiqhi wa miji, kathauri, Sufyan Thauri, wal-Auza'i wa Malik wal-Layth ibn Sa'd wa man asarahum, na waliokuwa nao katika zama hizo. Wakadha man akhadha anhum min al-aimma, vile vile waliochukua kwao katika maimamu. Fakaifa la yuthaqu bima ittafaqa alayhi ahlu al-quruni athalatha, vipi yasitegemewe haya ambayo wamewafikiana watu wa hizo karne tatu ambao ndio salafu salih. Wa hum khairul qurun, na hao ndio bora wa karne zote, bishahadati sahibi sharia, kwa ushahidi wa sahibi sharia Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mtume akithibitisha kwamba bora kuliko watu wote ni watu wa karne hizi tatu, masahaba na tabi'un na atba'u tabi'in. Khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Sasa vipi itifaki yao hawa isifuatwe, na ni watu ambao wamesifiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi hii. Qala wama jaa fi kalami al-Juwayni min anna as-salafa yufawwidhuna maani as-sifati ila Allah azza wa jalla ghairu sahih. Ilivyokuja katika maneno ya al-Juwayni kwamba as-salaf walitegemeza maana ya sifa za Allah azza wa jalla, walizitegemeza maana yake kwa Allah, hii sio sahihi. Wama jaa fi kalami al-Juwayni, Min anna as-salafa yufawwidhuna maani as-sifati ila Allah azza wa jalla ghairu sahih. Maneno yaliyokuja aliyosema Al-Juwaini kwamba salaf as-salih wanayategemeza maana ya sifa za Allah, wanayategemeza kwa Allah azza wa jalla, hii si sahihi. Fa innahum yufawwidhuna fil kayf, as-salaf wanategemeza kaifia ya sifa za Allah, wanamtegemezea Allah kwamba ndiye anayejua namna ya sifa zake. Wala yufawwidhuna fil maana, hawategemezi kwa maana kumtegemezea Allah, maana anajulikana, maana ya sifa za Allah yanajulikana, lakini namna zake ndio wanaomtegemezea Allah kwamba ndiye anayejua namna ya sifa zake, hawategemezi maana. Haya pia maneno haya aliyasema Hasan al-Banna. Hasan al-Banna pia alisema hivi hivi kwamba eti salaf njia yao na manhaji yao ni kumtegemezea Allah maana ya sifa zake. Sio kweli, sio sahihi. Kwa hiyo salaf wanategemeza kaifia, sampuli za sifa zake, hii wanamtegemezea Allah. Hakuna anayejua sampuli ya kusikia kwa Allah wala kuona kwake wala uso wake wala sifa yoyote katika sifa zake. Wala yufawidhuna fil maana, hawategemezi kwa Allah katika maana ya sifa hizo, kama jaa an Malik rahimahullah, kama ilivyokuja kwa Imam Malik rahimahullah, faqad suila an kaifiyati listiwa. Al-Imam Malik aliulizwa namna ya kulingana sawa kwa Allah katika hiyo Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Allah amelingana sawa juu ya arshi. Akaulizwa kuhusu hiyo namna ya kulingana sawa, faqal alistiwa'u ma'lum, kulingana sawa kunajulikana, walkaifu majhul, namna yake haijulikani. Walimanu bihi wajib, na kuamini hiyo ni lazima. Wasualu anhu bid'a, na kuulizia hiyo namna ni uzushi. Alistiwa'u ma'lum. Kwa jawabu hili la Imamu Malik ndiyo jawabu la kila sifa katika sifa za Allah. Alistiwa'u ma'lum walkayfu majhul walimanu bihi wajib wassualu anhu bid'ah. Mbona kusema alistiwa'u ghairu ma'lum walkayfu majhul? Hakusema hivyo, akasema alistiwa'u ma'lum, kulingana sawa kunajulikana, maana yake ni kulingana sawa hivi hivi. Walkaifu ndiyo majhul, namna yake ndiyo haijulikani, anajua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. الفائدة الثانية وسطية أهل السنة والجماعة في العقيدة بين فرق الضلال. Ukati na kati ahlu sunna wal jamaa katika aqida baina ya vikundi hivi vya upotevu, kwamba ahlu sunna wako kati na kati katika masala ya kiaqida baina ya firaqi hizi zilizopotea. Ummatu nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wasatun baina al-umam, umma wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko kati na kati baina ya umma zote. Fa innal yahuda wan nasara mutawaddun, kwani mayahudi na manasara wamepingana, wako kinyume kinyume. Falyahudu jafau fil anbiya hatta qatalu man qatalu minhum, Mayahudi jafau fil anbiya, walifanya ukali kwa mitume mpaka wakawaua waliowaua katika mitume hao. Mitume wao wenyewe wamepelekewa kwao wenyewe, wakawaua baadhi ya mitume wao. Wanasara ghalau fi Isa alayhi salatu wassalam, manasara nao wamepetuka mpaka kwa Isa alayhi salam, alayhi salatu wassalam, faja'aluhu ilahan ma'a Allah, wakamfanya ni mola pamoja na Allah, wakafanya ushirikina huo. Wa hadha min amthilati tadaddihim fil i'tiqad, hii ni katika mifano tu, baadhi ya mifano ya kupingana kwao kiitikadi Mayahudi na Manasara. Wa min amthilati taqabulihim fil ahkam, na katika mifano ya taqabul, yani kuelekeana kwao katika hukumu. Anna alyahuda la yuakiluna alhaidha Wala yujalisunaha, Mayahudi hawali na mwanamke mwenye hedhi na hawakai naye. Mwanamke akiingia katika siku zake wa Kiyahudi hawali naye, hawakai naye, wanamtenga, wanamweka mbali mpaka akitaharika ndio wanakaa naye na kula naye. Wanasara bididdihim, manasara wako kinyume chao. Sasa fa innahum yujami'unaha, manasara wao wanamuingilia tu mwanamke hata kama yuko katika siku zake, wanamuingilia tu jimaa vile vile kama kawaida. Hadha tadad baina alyahudi wan-nasara. Qala wa kama anna hadhihi al-ummata wasatun baina al-umam fa inna ahla as-sunnati wal jamaa wasatun baina firaqi hadhihi al-umma. Kama ilivyo umma huu uko kati na kati baina ya umma zote, ahlu sunna wal jamaa nao wako kati na kati baina ya firaq, vikundi vilivyopotea katika ummati huu. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa 'ala nnas. Huu umma huu wa Muhammad uko wasat baina ya umma zote, na ahlu sunna wal jamaa nao wako wasat baina alfiraq adh-dhalla. Awalan wasatun fi sifati llah, ahlu sunna wako kati na kati katika sifa za Allah, baina almu'attilati walmushabbiha, baina ya mu'attila wanaokanusha sifa za Allah na wale mushabbiha wanaofananisha sifa za Allah na viumbe. Fa innal mushabbihata athbatu, kwani hawa wanaofananisha sifa za Allah na sifa za viumbe wamethibitisha sifa hizo, walakinnahum shabbahu wa mathalu, lakini wao wamezifananisha sifa hizi za Allah kuzifananisha na viumbe wakazipigia mifano. Waqalu, wakasema lillahi yadun kaaidina wa wajhun kawujuhina wa hakadha. Mushabbiha wanasema hivyo, Allah ana mikono kama mikono yetu, ana uso kama nyuso zetu, wa hakadha. Ta'ala Allahu amma yaqulun uluwan kabira. Allah ametukuka nao wanaosema kutukuka kukubwa. Allah hajafanana na kiumbe chochote kama alivyothibitisha katika aya, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Hawa ni kina nani hawa? Mushabbiha. Wa amma al-mu'attila fa innahum tasawwaru anna al-ithbata yastalzimu at-tashbih. Mu'attila wanaokanusha sifa za Allah, wao wameona katika akili zao kwamba kuthibitisha sifa kutalazim kumfananisha Allah na viumbe vyake. Fafarru min al-ithbat ila at-ta'til, wakakimbia kutoka katika kuthibitisha kwenda katika kukanusha kabisa sasa zile sifa. Wameona kwamba kuthibitisha kutasababisha kufananisha Allah na viumbe vyake, sasa wakazikanusha kabisa sifa za Allah. Fafarru min al-ithbat ila at-ta'til tanzihan lillahi an mushabahati al-makhluqin bizamihim, kwa kumtakasa Allah kufanana na viumbe kwa madai yao, kwamba kuthibitisha ni kumfananisha Allah na viumbe. Haya ni madai yao. Lakin ala amruhum ila an waqa'u fi tashbihin aswa, lakini limepelekea jambo lao na hatima yake kwamba wameingia katika kumfananisha Allah kubaya sana. Wa huwa tashbihu bil ma'dumat, wanamfananisha Allah na ma'dumat, vitu visivyokuwepo. Wanamfananisha Allah bil ma'dumat, na vitu visivyokuwepo. Fa innahum la yutasawwaru wujudu dhatin mujarradatin min jami'i sifat, sababu haiwezi ikafahamiwa kupatikana dhati ambayo haina sifa zozote. Wanathibitisha dhati ya Allah lakini haina chochote, haina sifa zozote. Hasa huko ni kuthibitisha, ni kufananisha, kumfananisha Allah na vitu ambavyo havipo. Hadha huwa waqa'u fi tashbih bil ma'dumat, wanamfananisha Allah na vitu ambavyo havipo. Fa innahu la yutasawwaru wujudu dhatin mujarradatin min jami'i sifat, haingii akilini Kupatikana dhati ambayo haina sifa yoyote. Wa amma ahlu sunnati wal jamaa fa innahum tawassatu baina haula wa haula. Ama ahlu sunna wal jamaa wao wako kati na kati baina ya hawa mushabbiha na baina ya muattila. Fa athbatu bila tashbihin wa nazzahu bila ta'til, wakathibitisha sifa za Allah bila kumfananisha na sifa za viumbe, na wakamtakasa Allah bila kukanusha na kupinga sifa zake. Kama qala Allahu azza wa jalla, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakikuwa mfano wake kitu chochote, na yeye ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Fa athbatu lillahi as-sam'a wal basara kama athbata Allahu dhalika li nafsihi falam yu'attilu. Ahlu sunna wakamthibitishia Allah kusikia na kuona kama Allah alivyothibitishia hayo kwa nafsi yake. Falam yu'attilu, ahlu sunna hawakupinga sifa hizo. Wama ithbatihim, pamoja na kuthibitisha kwao sifa hizo, nazahu, wakamtakasa Allah na kufanana na viumbe. Walam yushabbihu, hawakumfananisha Allah na viumbe. Hao ni ahlu sunna wal jamaa, wasatun baina almu'attila walmushabbiha. Falmushabbihatu indahum alithbat wattashbih, mushabbiha wanakuthibitisha sifa hizo na kumfananisha Allah na viumbe vyake. Walmu'attila indahum at-ta'til wat-tanzih, na mu'attila nao wanakukanusha sifa za Allah na kumtakasa Allah na kufanana na viumbe. Wa ahlus sunnah indahum al-ithbat wat-tanzih, ahlus sunna wao wanakuthibitisha sifa hizi na kumtakasa Allah kufanana na viumbe. Fajama'u baina alhusnayaini, ahlus sunna wamekusanya baina alhusnayaini, alithbat wat-tanzih, kuthibitisha sifa za Allah na kumtakasa Allah na kumfananisha na viumbe vyake. Wasalimu min alisaataini, ahlus sunna wamesalimika na isaataini, at-tashbihi wat-ta'til. Waelewa maneno haya? Ahlus sunna jama'u baina alhusnaini wasalimu min alisaataini. Alhusnayani ma huma? Alithbat wat-tanzih, والإساءتان ما هما؟ التشبيه والتعطيل. والمعطلة يصفون أهل السنة زورا أنهم مشبهة. Hao muattila wanaokanusha sifa za Allah wanawasifu ahlu sunna kwa urongo kwamba eti ahlu sunna ni mushabbiha, wanamfananisha Allah na viumbe. Zuran wa kadhiban, liannahum lam yatasawwaru ithbatan illa ma'a at-tashbih, sababu wao hawajatasawwar kuthibitisha isipokuwa iwe pamoja na kufananisha. Wao wanasema kuthibitisha ni lazima kuna kufananisha, wakati sio hivyo, bali kwa mbali. Wa ahlu sunna yasifuna almu'attila biannahum nafuna lilma'bud. Ahlu sunna wanawasifu hawa mu'attila wanaokanusha na kupinga sifa za Allah kwamba wao wanamkanusha Allah, wanamkanusha Allah. قال ابن عبد البر في التمهيد المجلد السابع صفحة 45 بعد المئة: وأما أهل البدع والجهمية والمعتزلة كلها والخوارج فكلهم ينكرها ولا يحمل شيئا منها على الحقيقة. Watu wa bid'a na jahmiya na mu'tazila wote na makhawarij wote wanapinga sifa za Allah wala hawazichukui juu ya uhalisia wake. Wayazumuna anna man aqarra biha mushabbihun, wanadai kwamba mwenye kuthibitisha sifa za Allah huyu anamfananisha Allah na viumbe. Wa hum inda man athbataha nafuna lilma'bud, na wao kwa mwenye kuzithibitisha sifa hizo wanamkanusha maabud Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kuabudiwa. Wanaqalahu anhu adh-Dhahabi fi al-uluwi wa 'allaqa alayhi qailan, maneno ya Imam adh-Dhahabi qala sadaqa wallah fa inna man ta'awwala sa'ira as-sifat, kwana mwenye kujifanyia tawili sifa zote, Wa hamala ma warada minha ala majazi alkalam, akachukua kwa zilizokuja katika sifa za Allah kwamba ni majazi ya maneno, si uhalisia wake. Addahu dhalika asalb ila ta'tili rabbi, hilo litampelekea kukanusha huko, litampelekea kumkanusha Allah, wa an yushabiha almadum, na kumfananisha Allah na kitu kisichokuwepo. Kama nukila an Hammad ibn Zaid, kama ilivyonukuliwa kwa Hammad ibn Zaid annahu qal mathalu aljahmiya kaqaumin qalu, mfano aljahmiya ni kama watu waliosema fi darina nakhla, katika nyumba yetu kuna mtende. Nakhla ni mtende, ule mti wa mtende. Qila laha sa'fun, wakaulizwa je, mtende huo una sa'f? Sa'f ni kama ile makuti ya mnazi eh? Mtende huo una sa'f? Qalu la, wakasema a, mtende huo hauna yale makuti. Qila falaha karabun, je, mtende huo una karab? Karab ni yale kama makuti lakini yanakuwa mapana, yanakauka. Qalu la, pia hayana, mtende huo hauna karab. Qila laha rutabun, je, mtende huo unatende? Waqinun, na ile mikole ya mitende. Qalu la, wasema hapana, pia hauna chochote. Qila falaha saqun, je, mtende huo una ule mti wake ule? Qalu la, sema hapana, hauna. Qila fama fi darikum nakhla, basi hakuna mtende kwenu, hakuna mtende kwenu. Basi ndio mfano wao hawa Jahamia, kwamba Allah hana ilmu, Allah hana rahma, Allah hana kitu chochote, basi hakuna Allah, basi ndio maana yao. Sasa itakuwaje Allah hana ilmu, hana uwezo, hana sifa yoyote katika sifa zake? Ni kwamba wanamfananisha na maadum, kitu ambacho hakipo. Huu ndio mfano wa Jahamia hawa wanaokanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wal maana anna man nafa anillahi sifat, maana ni kwamba mwenye kumkanushia Allah sifa zake, fa inna haqiqata amrihi nafyul ma'bud, uhalisia wa jambo lake ni kwamba huyu anamkanusha Allah. Idh la yutasawwaru wujudu dhatin mujarradatin min jami'i sifat, sababu haingii akilini, haisawirii kupatikana dhati ya Allah ambapo haina sifa zozote. Haiwezekani kwamba Allah hana sifa yoyote katika sifa zake. Hii ndiyo maana ya wenye kukanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam, sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.